Aisifuaye mvua imemnyea, kumaanisha au maana yake kila jambo ambalo mtu analizungumzia atakuwa aidha na uzoefu nalo au kwa maana namna moja ama nyingine analifahamu. Akiba haiozi. Maana yake methali inasisitiza umuhimu wa kuweka akiba ya kitu, madhali, fedha, chakula na vingine kwa matumizi ya baadaye. Mwenda pole hajikwai. Maana yake ni kufanya jambo bila haraka kunasababisha jambo kufanyika kwa ufanisi zaidi kwa kuwa mawazo kufikiria vyema. Kamba hukatikia pembamba. Kamba ni kitu chochote kinachotumika kufungia vitu mathalani kuni. Ili uweze kulitatua jambo fulani ni vyema ukaangalia penye udhaifu ili usitumie nguvu kubwa sana. Hiyo ndio maana yake. Aliye juu mngoje chini inatukumbusha kuwa na subira na kukubali pale ambapo mwenzio amekuzidi nafasi fulani, basi hauna budi kumheshimu. Methali, mtu ni watu, meaning a person is people. Application ama matumizi, no man is an island. Every person needs the company or the help of others. Methali, dawa ya moto ni moto, meaning the remedy for fire is fire. Application au matumizi, tit for tat. Tough situations require bold decisions and leadership. Methali, haraka haraka haina baraka, meaning hurry hurry has no blessings. Matumizi au application, more haste, less speed. It is important to do a given assignment well and not hurry up for the sake of doing it. Methali, pole pole ndiyo mwendo, meaning slow, slow is the way to go. Slowness is a better locomotion. Application, being steady and keen is important when performing a given task. Methali za Kiswahili, tisa karibu na kumi, meaning nine is near 10. Application, never give up when you are about to complete a task or nearing the end. Subscribe tafadhali. Methali, akili ni mali, meaning intelligence is an asset. Application au matumizi yake, knowledge can be used to better one's life. Knowledge can be used to better one's life. Methali, haba na haba hujaza kibaba, meaning little by little fills up the measure. Application au matumizi, great investments are born out of small savings. A great journey is begun by a single step. Methali, hasira hasara, meaning anger brings damage. Application au matumizi yake, prudence is important in decision making. Methali, mtoto wa nyoka ni nyoka, meaning the child of a snake is a snake. Application au matumizi yake, like father like son, the apple does not fall away from its tree. Good behavior is learned and a child learns what he lives. Methali, tabia ni ngozi, meaning habit is a skin. Application au matumizi yake, it is difficult to change one's behavior, character or habits. Methali, asiyesikia la mkuu huona makuu, meaning he who does not listen to the elders' advice Gets his leg broken. Application au matumizi, it is important to take advice in life. Methali, asiye na mengi ana machache. Meaning, even who has not many troubles has few. Even he who has not many troubles has a few. Application, every person has his or her shortfalls. Methali, baada ya dhiki ni faraja. Maana, meaning, after hardship comes relief. Application au matumizi yake, every cloud has a silver lining. Hardships do not last forever. It is important to have hope. Methali, baba wa kambo si baba. Meaning, a stepfather, adoptive father is not a father. Application, there is a firm belief that stepfathers are unkind and cruel to their stepchildren. Methali, dalili ya mvua ni mawingu. Meaning, clouds are the sign of a rain. Application, morning shows the day as childhood shows the man. Coming event cast their shadows before. No smoke without fire. Methali, damu ni nzito kuliko maji. Meaning, blood is thicker than water. Application, it is important to keep family ties. Family ties last forever. Methali, fuata nyuki ule asali. Meaning, follow the bees that you may eat honey. Application, if you want to progress, it is important to associate with progress-minded people. Methali, hapana siri ya watu wawili. Meaning, a secret is no secret when shared by two people. Application, three can keep a secret if two are dead. Essential information should not be shared. Methali, penye nia pana njia. Meaning, where there is a will, there is a way. Application au matumizi, determination pays, or else we can say leads to success. Methali, umoja ni nguvu. Meaning, unity is strength. Application, there is a strength in numbers. More things can be achieved if all those involved work together or cooperate. Methali, kikulacho kiko nguoni mwako. Meaning, that which eats you is in your clothing. Application, it is possible to be harmed by those you trust or your close friends. Your enemies are amongst your friends. Methali, kila mlango kwa ufunguo wake. Meaning, every door has its own key. Application, every problem has its own solution. Subscribe, like. Methali, kimya kingi kina mshindo mkuu. Meaning, prolonged silence has a strong bang. Application, lack of communication is a sign of strained relations. Share to your friends. Methali, kuishi kwingi ni kuona mengi. Meaning, to live long is to see much. Application, experience comes with age. Share. Methali, kukopa harusi kulipa matanga. Meaning, borrowing is a wedding, repaying is like mourning. Application, it is good to honor your debts. Keep your word.
Methali, kupotea njia ndiko kujua njia, meaning to lose the way is to learn the way. Application au matumizi yake. Making mistakes is a part of learning. Practice makes perfect. Methali, macho hayana pazia, meaning eyes have no screens or curtains. They see all that is within view. Application. Don't expect people not to see what they want to see. Methali, mchele mmoja mapishi wengi, meaning rice is all one, but there are many ways of cooking it. Application. It's the cooking that counts. There are different ways or approaches of addressing and solving issues. Methali, moto hauzai moto, meaning fire does not beget fire, because in the end all begets is ash. Application. Character is formed, not inherited or imitated. Methali, mpanda ovyo hula ovyo, meaning he who sows in disorderly fashion will eat likewise. Application. As you sow, so shall you reap. You reap what you sow. Methali, mstahimilivu hula mbivu, meaning a patient man will eat ripe fruits. Application. Patience pays. Patience will be rewarded. Methali, mtaka cha mvunguni sharti ainame, meaning he who requires what is under the bed must stoop for it. Application. Hard work pays and nothing comes for free in life. You have to do whatever is necessary in order to achieve a goal. Methali, mtaka yote hukosa yote, meaning he who desires all misses all. Application. Grasp all, lose all. Do not try to achieve too many goals at once. One at a time. Mtoto akililia wembe mpe, meaning when a child cries for a razor, give it to him or her. Application. A burnt child dreads fire. Children learn from experiences or what they see. Mtumia cha ndugu hufa yungali maskini, meaning one who looks to his brother for his maintenance will die as a destitute. Application. Prosperity in life is earned, not inherited. Methali, mwenye kelele hana maneno, meaning a noisy person is harmless. Application. Much cry, much cry, little wolf. Or his bark is worse than his bite. Share. Methali, mwenye nguvu mpishe, meaning let a strong man pass. Application au matumizi. Brain is better than a brawl. Give away to a strong person. You cannot fight those who are stronger than you. Like methali, goja goja huumiza matumbo, meaning wait a minute, wait a minute harms the stomach. Application. Time and tide waits for no man. Procrastination can ruin job performance. Methali, njia ya mwongo ni fupi, meaning the way of a liar is short. Application. Shortcuts are dangerous in life. Honesty is important in life. Methali, siku za mwizi ni 40, meaning a thief's days are 40 or are numbered. Application. You cannot fool everyone. You cannot fool forever. Sooner or later, you will be caught.
Soon or later you will be caught. Methali, aaguaye huanguliwa. Maana yake anayetendea mwingine jambo fulani huenda akatendewa jambo hilo hilo na mja mwingine. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu, maana anayepuuza maagizo ya wakubwa wake hupata madhara. Like, subscribe. Abebwaye hujikaza. Maana yake ni anayesaidiwa sharti atie bidii ili apate heri na fanaka. Adui aangukapo mnyanyue. Maana usiwe na mazoea ya kulipiza kisasi au kuwatendea wenzako maovu. Adui mpende. Maana tendea wema hata wale wasiokupenda. Adui wa mtu ni mtu, maana ibilisi hawezi kuja kutudhuru mwenyewe, bali anawatumia marafiki zetu wa karibu. Afadhali ya Musa kuliko ya Firauni, maana ni heri usiyoyazoea na unayoyafahamu kuliko yale usiyoyafahamu. Ahadi ni deni, maana yake ukimwahidi mtu kitu bila shaka huna budi kutimiza. Adhaniaye amesimama angalia asianguke. Ikiwa unajiona kuwa una uwezo fulani, fanya hima kudumisha uwezo huo. Akiba haiozi, anayehifadhi pesa au mali kidogo kidogo, mwishowe hupata kutosheleza mahitaji yake na hata kutajirika zaidi. Akili ni nywele, kila mtu ana zake. Kila mtu ana hekima kadri ya kiwango chake. Sio rahisi kila mtu kufikiri kama mwingine kwa mitazamo au akili nyingi huondoa maarifa, maana anayejidai kujua kila kitu mwishowe hushindwa na vyote. Akutukanaye hakuchagulii tusi, maana yake ni tabia ya wenye ubaya kukutendea ubaya wowote. Akipenda chongo huita kengeza, maana yake anayefurahishwa na kitu chochote au mtu yeyote huweza kuona uzuri wa hicho kitu au huyo mtu. Akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki, maana yake anayekusaidia katika shida ndiye wa maana maishani mwako. Akufanyiaye ubaya mlipe wema, maana si vyema kulipa ubaya kwa ubaya, yafaa tumuachie Mungu kuamua. Akupaye kisogo si mwenzio, maana yake mtu anayekudharau sio rafiki yako. Akutendaye mtende, mche asiyekutenda, maana anayezoea kukutendea maovu hata we muonyeshe kuwa utamwadhibu. Alisifuye jua limemwangaza, maana anayetoa sifa kuhusu kitu fulani au mtu fulani bila shaka amepata faida kutokana na kitu hicho au mtu huyo. Tafadhali subscribe to my channel. Subscribe. In the comment section, write the proverb au methali unayotaka kujua maana yake na nitakujibu ASAP ama mara hiyo hiyo. Asanti sana.